Rafiki, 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 Rafiki.
Sawa. Haya. Odi. Karibu sana Mr.
Asante sana bosi wangu.
Karibu, karibu, karibu sana.
Asante sana.
Pole na majukumu.
Ah, shapoa.
Ndio bwana. Ningekupatia chochote lakini shemeji yako kidogo ameondoka, ameenda kwa wazee kusalimia.
Ah, sawa tu, usijali bosi wangu.
Kwa hiyo unavyoniona hivi ndio nikupatia kitu sawa.
Usijali bosi.
Ndio kwa sasa nilikuwa na jambo moja.
Ndio.
Unajua Bwana Nei,
Ndio.
tuseme kwamba nisamehe sana mimi kwa sababu moja.
Ndio bosi.
Sikujua shida iko wapi.
Ndio.
Nilimsikiliza sana Bwana David.
Ndio.
Sikujua kama ananipoteza na kupitia kutokuwepo katika kampuni yangu kuna mambo yameenda sio vizuri.
Ndio. Sawa sawa.
Hivyo leo nimeamua nikuite rasmi. Na Bwana Nei,
Naam.
najuta na pia nilikosea sana kumsikiliza Bwana David.
Hebu ngoja kwanza bosi. David tena anaingilianaje kwenye swala kama hili?
Na yeye ndiye aliyesababisha mimi nikufukuze wewe pasipo kufanya uchunguzi.
Unataka kusema David ndo chanzo cha kunifukuza mimi kazi?
Haujui? Unaishi na mbaya wako siku zote lakini humtambui. Achana naye.
Ndio.
Kuanzia leo nakurudisha kazini na nitakulipa mshahara mara mbili ya mwanzo.
Asante sana bosi wangu.
Na muda sio mrefu nitakuhamishia salio kwenye akaunti yako.
Nitashukuru. Nitashukuru sana bosi wangu.
Ufanye maandalizi mapema ili kesho uingie kazini, right?
Ndio. Asante sana bosi, nitawahi.
Basi vizuri.
Asante sana, shukuru sana bosi wangu.
Kuwa makini.
Asante, nikuache. Haya. Mke wangu. Mke wangu.
Vipi tena ndugu yangu? Mbona umepoa hivyo? Kuna shida?
Mke wangu, baada ya shida zote, yule bosi kanirudisha kazini na mshahara kaniongezea mara mbili.
Wow.
Kweli.
Wow. Hatimaye jembe langu umerudi. Shamba lilikuwa limekumisi sana.
Mungu amtupe mja wake. Waliopanga kunishusha, juhudi zao zimefeli.
Wenye chuki zisizo na maana.
Acha nipambane my dear.
Nilisema mie haki itabaki kuwa haki.
Ui. Fanyeni kazi.
Hebu nisogeze hiyo simu hapa. Bwana Sairat, nilikupatia nafasi ya mwisho, umeshindwa kuitendea haki.
Naam bosi.
Sasa sina cha ziada. Beba kilicho chako uondoke katika kampuni yangu. Sihitaji kukuona katika ofisi yangu.
Bosi, mbona mapema namna hii bosi? Au Nei ameshakwambia maneno ya uongo?
Eti unasemaje? Hebu rudia kauli yako ya mwisho, umesema nini?
Au Nei amekwambia maneno ya uongo bosi?
Na isivyo uelewa wake, akili yake, ndio maana nimeamua kumrudisha tena hapa kazini. Hivyo huna nafasi tena hapa. Unaweza kuondoka.
Bosi,
Unaweza kuondoka. Ondoka. Usitake nikuitie mlinzi. Usitake nikufunge.
bosi nisamehe bosi.
Ondoka.
Unanichekesha mimi na wewe.
Mwisho wa ubaya aibu baba.
Komo. Shem, vipi?
Wapi?
Tangia ndani, acha kunitania basi. Unajua nimechoka.
Ndani kwako wapi?
Sio?
Rafiki, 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 rafiki yangu likuja mikono nyuma, nami kwa
Hebu kwanza njoo huku maana. Simama.
Wow.
huruma nikakupokea, kumbe makucha ulikuwa umeyapita, leo hadharani najionea rafiki.
Shambia. Niache, nimechoka. Ingekuwa na lingine ningezungumza.
We mme wangu. Mme wangu. Mme wangu we. Hem, njoo kwanza. Maana
Kuna nini kwani?
mimi kama mama mwenye nyumba hii natamka rasmi, simuhitaji David nyumbani kwangu. Kama ameweza kukuchombeza ukafukuzwa kazi na akachukua uamuzi wa kunitongoza mimi, kinachofuata sasa ni atatuchoma moto tufie humu ndani.
Nahisi umesikia maamuzi ya mama mwenye nyumba. Mimi sina maamuzi. Wewe ondoka tu.
Bro, hata na wewe unamsikiliza maneno ya mkeo. Leo ni kichwa cha familia kaka. Bro,
Licha ya kukuthamini na kukuamini kama ndugu yangu, leo umenipa mabaya.
Unambembeleza sana, ngoja.
Ndio yapi tena? Eh? Kipi kibaya nimekufanyia kakaangu? Eh? Kweli mnakunifukuza kwako? Yesu wangu. Blaza. Kaka, kwa nini unanifanyia hivi? Nitakwenda wapi?
Beba mizigo yako, ondoka.
Siondoke.
Muone sura ilivyombana tu.
Kaka.
Oh.
Kaka.
Muangalie jamani. Kwenda babu wewe, kiangalie sura ilivyomlegea, utafikiri chizi kabano na mlango.
Hebu achana naye.
Kwenda zako huko. Nenda wewe. Wewe baba nenda, una shida gani baba? Tuende. Muangalie na mimacho uliojivuta, tafikiri fundi nakosa mwelekeo.
Unamchelewesha wewe.
Kwenda.
Hebu achana naye.
Muangalie. Baba mnafiki wewe. Hata huko kijijini sijui ulikuwa unaishi vipi. Muangalie. Kwenda babu wewe, kwenda.
Nikakupokea, kumbe makucha ulikuwa umeyaficha, leo hadharani najionea. Rafiki, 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 rafiki yangu likuja mikono nyuma, nami kwa huruma nikakupokea, kumbe makucha ulikuwa umeyaficha, leo hadharani najionea. Rafiki,
He wewe, vipi ndani kwangu bila hodi?
Wewe acha tu sana. Kazini nimefukuzwa. Nyumbani kwa naye pia nimefukuzwa. Wewe acha tu.
rafiki, rafiki, rafiki,
Sielewi kabisa.
Kwa hiyo kwangu ndio kituo cha kumaliza shida zako.
Hapana Sara. Naomba unisaidie kwa muda tu. Saidie Sara.
Jishikilie wewe, naomba utoke kwangu. Hapa sio kituo cha msaada. Umefanya kazi muda gani mpaka ukose hela kupanga?
Sara.
rafiki, rafiki,
Nakuomba tafadhali.
rafiki, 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 rafiki yangu likuja mikono nyuma,
Usinifanyie hivyo Sara. Sara.
Ondoka babu, mimi sio mama yako wala baba yako, nitakuonea huruma. Ondoka.
leo hadharani
Uliyataka mwenyewe, pumbavu kabisa wewe. Eti nyonyo sepa. Haya,
Sara, please, please Sara.
beba vilago vyako.
Sara, rudisha moyo nyuma Sara. Nakuomba Sara, please, please Sara, usinifanyie hivyo Sara. Kweli unanigeuka Sara.
Jamani, ondoka. Usifikiri watu tuna manyumba yetu haya tumekuja kama wewe kipuzi puzi tu.
Sara, yanazungumzika Sara.
Haya. Ondoka, mimi siishi na mtu mwenye kujifuga siwezi, nitafugaje mtu haya?
Sio hivyo Sara.
Baba, tusichoshane, nimechoka.
Tumefanya mangapi Sara?
Haya, safari njema, wasalimia yako kijijini kwenu.
Sara,
Hivi ni kijiji gani hicho?
sio Kirunga Sara.
Haya, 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 haya. Baba nenda jamani, mimi mwenyewe kujichunga siwezi.
Haya maisha tu Sara.
I'm sorry. Kweli. Funga na mlango.
Rafiki yangu likuja
Tini kule. Mwenyewe kujilea siwezi, hapo nishachoka. Mbavu kabisa.